Mama Manji, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo, kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sisi tunashukuru sana. Tumekutana leo makao makuu hapa Jangwani kwenye klabu yako ya Young Africans.
Ndiyo.
Taarifa kubwa ambayo inachukua nafasi inayohusu Young Africans ni baada ya kupangwa kwenye group stage lililosheheni Waarabu watupu. Watu wanaionea huruma Young Africans. Wewe unaitazama vipi Yanga kwenye group stage gumu, wengine wanaliita la kifo?
Mimi sionee huruma Yanga kwa sababu sisi ni wakubwa na ndio maana tukapewa wakubwa wenzetu. Yanga ni kubwa. Ndio maana tukapangiwa na wakubwa.
Unaiona safari ya Young Africans kwenye group stage kuwa nzuri kupelekea mpaka kuingia kwenye hatua ya robo finali?
Kwani wakati tunacheza ile finali, tumeenda Algeria kucheza finali, tulipangiwa na Waarabu wangapi?
Waarabu kadhaa wengi.
Sasa kwa hivyo siogope, mimi siogope, naona jambo la kawaida. Mimi tu nataka tu niwasii wana Yanga Tanzania nzima, mtu yoyote ambaye anajijua mimi ni Yanga, ajipige kifua mbele, apambe, aende mbele, aisaidie timu yake. Yaani tukapambane, tuisaidie timu, timu izidi kuendelea. Hicho ndio kitu cha kwanza. Mwana Yanga yoyote ajue mimi na wakati mgumu natakiwa mimi nifanye nini? Nipambanie timu yangu. Sio nivae tu jezi, niwe tu mwanachama na kuipambania timu, aipambanie timu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Usiseme mimi Yanga, yuko Engineer Hersi. Engineer Hersi atapambana na wachezaji uwanjani wafanye vizuri. Mzee Msumi atapambana na wazee wenzie wafanye vizuri. Vijana wapambane na wenyewe timu ifanye vizuri. Wakina mama tupambane na sisi Yanga ifanye vizuri. Letu likiwa hili moja kama tulivyotoka Malawi, basi mimi na uhakika mimi hapa nachukua pointi 9.
Watu wanaonekana wengine wakiwa wameshaikatia tamaa mapema sana Young Africans.
Huwezi ukaikatia tamaa. Anaikatia tamaa huyo sio mwanachama. Mimi kama mwanachama wa Yanga Afrika niliokuwa hai, siwezi kuikatia tamaa Yanga wakati mimi najua kabisa Yanga iko pale inahitaji msaada utoke kwangu. Msaada nani ataisaidia? Yanga ataisaidia. Kivipi ataisaidia? Mwenye kanisani aende kanisani akaombe Mungu. Muislamu aende msikitini akamwombe Mungu. Anaabudu kwa babu aende kwa babu akamwombe babu yake amsaidie. Ambaye ana bibi, bibi akamsaidie. Ambaye ana baba, baba akamsaidie. Anarudi kanisani akamwombe Mungu, Mungu akaombe Mungu, Mungu amsaidie. Hicho ndio kitu cha kwanza. Tukishatawanyika kama tulivyofanya wa Malawi, na uhakika pointi 9 hapa tunabeba.
Zinabeba.
Pointi 9 tunabeba kama letu ni hili. Pointi 9 hapa wanaziacha hapa hapa pointi 9. Awe Mwarabu awe nani, pointi 9 hapa ataziacha. Kama litakuwa letu ni hili moja, lakini kama tutakuwa kila mmoja anamtegemea Engineer Hersi afanye kazi, Mzee Msumi afanye kazi, hiyo sio, hizo timu sio za kwao peke yao. Mimi na wewe ambao uko majumbani, mimi na wewe ambao uko ni mwanachama, mimi na wewe ambao ni shabiki, letu liwe hili hapo sawa. Pointi 9 tunaenda kuzichukua, zinakuwa za kwetu. Tukienda kwa huko tunaenda kuchukua pointi 1, tunarudi hapa tumeshapita.
Kwa watu wanawaza kwa Al Ahly inawezekana ukija
Kwa Al Ahly ni nani? Al Ahly hatutaki kumpiga, mmesahau?
hatujasahau.
Mmesahau? Cannavaro alimfanya nini? Al Ahly ni nani? Al Ahly ni nani? Au jamani mmesahau? Al Ahly ni nani? Tena Al Ahly ile tofauti na Al Ahly hii. Hii haina kitu. Hii haina kitu. Nimeona wakati wanacheza mechi ya kirafiki na Simba hamna kitu.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Usitishike hapo, hamna kitu pale. Mimi na uhakika mimi wale nawapasua.
Wale wamekuwa mabingwa mara kadhaa na wamekuwa
Hata wakiwa mabingwa mara kadhaa, mimi nataka ubingwa wao safari nataka niwasimamishe.
vipi kwa Faraba?
Kama litakuwa letu ni moja, wote hao mimi hakuna anayemwogopa. Na ndio maana nikapangiwa na mkubwa mwenzangu, hakuna mtu ambaye anamuogopa. Wenyewe ni wakubwa na mimi ni mkubwa. Ningekuwa mdogo singepangiwa na hilo kundi. Kwa hivyo ameniweka mimi ni mkubwa na wenyewe wale ni wakubwa. Ningekuwa mdogo singepangiwa na mimi, na mimi mkubwa.
Ona wao wana hofu kama wewe, kama wewe.
Mimi ni mkubwa na wenyewe ni wakubwa. Mimi nitamwogopaje mtu? Na ndio maana Kafu ameona Yanga ni mtu mkubwa, tupangie na wakubwa wenzake. Mimi letu, mimi tu nataka tu kitu kimoja, ni kuungana. Na letu liwe hili basi. Ndio msimamo wetu. Lakini kama tutawaachia viongozi, tutawaachia wazee, tumekwisha. Mimi naomba magrupu yote ya Yanga tuwe na umoja.
Kwenye ndani ya magrupu mpaka nje ya magrupu. Tuwe na umoja. Tukiwa na umoja, pointi 9 zetu hapa nakwambia tunachukua, ndugu mtangazaji, hapa pointi 9 tunabeba. Zinaondoka. Sisi tukienda kwa tunatafuta pointi 1 tu. Lakini letu liwe moja, tuungane kama tulivyoungana wakati tunataka kumtoa yule nani Malawi. Na huku na tuungane, kila timu itakayokuja tukiungana kama tulivyoungana, mambo kwishni.
Lakini wanawaza kwamba safari yenu ya kufikia group stage ilikuwa ngumu mpaka kocha akatimuliwa.
Hapana.
Vipi huko?
Hapana. Yule alitimliwa kwa yake, na sisi sasa hivi tumepata kocha mwingine. Kocha mwingine mwenyewe angalia, amechezesha mechi moja tu ambaye amechezesha juzi KMC, lakini mpira umeona umebadilika. Kwa hivyo moja kwa moja, je, akikaa akamaliza mwezi utakuwa ni mpira wa aina gani? Kwa hivyo mimi nina uhakika na kocha alioletwa, nina uhakika na kocha namba 2. Mimi nasemaje, Yanga kama Yanga, yaani wote liwe hili ndio tulilobaki peke yake.
Lakini kwa taarifa zilizotoka kwenye klabu ya Young Africans ni kwamba michezo yote ya group stage inaenda kuchezewa kule Zanzibar. Taarifa hii wewe umeipokea?
Mimi hakuna neno kokote akinipeleka mimi nafurahi. Wakinipeleka Zanzibar sawa, wakisema tuchezee taifa sawa. Mimi viongozi wangu na wasikiliza walichotamka mimi ndo nakipenda. Mimi toka ameingia Engineer Hersi ni mtu ambaye namuelewa sana. Katika viongozi wote waliopita engineer namuelewa sana. Atakachotamka engineer na jopo lake lile, mimi lazima nipate ametaka nini na sisi tupate nini. Ndio watu ambao nawaamini. Mimi engineer chochote akitamka, hata akisema huu mpira hautachezwa hapa ukachezwa Rwanda, mimi nitamfuata engineer anakotaka kwenda. Siwezi nikamkataa kwa sababu ni kiongozi wangu ananiongoza. Haongozi kimakosa. Tumepata kiongozi aliyekuwa shupavu ambaye anajua, na kijana mdogo ambaye hakuna timu yoyote Tanzania na kijana mdogo kama yule ambaye analeta maendeleo kwenye timu. Lolote atakalozungumza engineer, mimi niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari lolote, hata aseme tunaenda Rwanda, timu yetu tunaihamishia Rwanda, niko tayari.
Na ushindi utakuwepo.
Utakuwepo kwa sababu ni bosi wangu yule, namsikiliza, ni bosi wangu na ni mtoto wangu, ni bosi. Namsikiliza bosi wangu amesema nini, lazima nimfuate. Yule mimi ndio kiongozi wangu ambaye mimi mimi nisiseme wengine, mimi ambaye ni mimi ndio nampenda, pamoja na jopo lake lote, makamu wa rais wote wakina Alex Ngai, wote wakina Kiinja na jopo lake lote nimewakubali. Kwa hivyo lolote watakaloamua mimi niko nao tayari.
Lakini wakubwa wenzenu wa hapa Tanzania nao wanaona kama safari yako ni ngumu, wenyewe kidogo wana wepesi.
Ya kwao ndio ngumu.
Na wewe Mwarabu
Sasa katika unajua kuuliza bwana Arabu sio hoja. Aliocheza naye hapa alikuwa Mwarabu. Mbona kumfunga hapa? Alocheza naye yule mpaka ametoka naye ndio ngoma ndio alikuwa Mwarabu. Sasa kivipi unaosema hasa wale tu wamepata weusi weusi ndio nini? Akucheza na mtu hapa ambaye sio mweusi na ametoka naye draw. Mwarabu tu anaogopa Mwarabu, weusi hawaogopi. Yule mweusi mbona hajafunga hata goli moja la nyumbani? Wewe mwenyewe huwezi kujiuliza. Yeye ndo ana wakati mgumu, lakini sio Yanga. Yeye ndo ana wakati mgumu. Na ndio maana hapa ameshindwa kufunga hata goli la nyumbani kwake, kashindwa kufunga. Mimi yeye ndo namuonea huruma, sio yeye anionea huruma mimi. Mimi naionea huruma Simba, naionea huruma, lakini sio mimi.
kwa hiyo Young Africans ni nyepesi.
Mimi kwangu kwanza hata sina wasiwasi kwa sababu sisi tuna umoja. Na umoja wetu kama utatimia, umoja wetu ambao tunauzungumza hapa ukitimia, ni jambo jepesi sana.
Hata wao ni nguvu moja pia.
Hawana hilo. Hawana hilo. Hawana hilo.
Taarifa za
Hawana hilo bwana wewe, walikuwa wanaenda kuogelea tu kule bwana wewe. Hawana hilo bwana wewe.
kuna nguvu moja.
Hawana hilo bwana wewe. Hawana hilo.
Wao kule wanasema ni michuano walioizoea.
Wamezoea. Haya, twende tutaangalia.
Huko ndo sehemu Simba anatamba.
Nakwambiaje, tulia, tutaona. Kama ameizoea wangepiga hata pale hata goli 2. Wangepiga hapa hata goli 1. Kwa mbona wameshindwa mechi ya marudiano kupiga hata goli 1? Kwa nini wameenda kupiga ugenini hapa wameshindwa? Hawajiulizi. Timu yenyewe wanayo.
Yupo meneja
Meneja ndo nani? Nani?
kuongoza benchi la
Bwana, hebu niondokee bwana nao. Hao wapaka piko, mimi naita piko ile. Wapaka piko wa nini? Wapaka piko, sisi tunataka wapaka piko. Ile timu angemwachia tu yule nani, tunamuita nani? Matola basi. Sasa yule anagombana mpaka na Matola, tunamwona kwenye mtandao anagombana naye. Yaani hujaona sisi tunaenda South Africa, tunaenda hadi South Africa, tunaenda Malawi, tumewaona anagombana. Huko anapanga koni, huko anagombana gombana ya nini?
kwa hamna nguvu moja.
Hamna nguvu moja.
Taarifa za Clement Mzize kwamba amepata majeruhi pia na kufanyiwa operation kama
Hakuna neno. Mimi yoyote anafunga. Nampa pole kwanza mtoto wangu ambaye yeye ni Mzize, ambaye ni mchezaji wangu mzuri, nampa pole.
Lakini mimi kila mtu ambaye anachezea Yanga yeye anastahili ya kufunga. Umeona juzi amefunga Shabalala. Wamefunga watu ambao hata hukuwategemea kama wanaweza kufunga. Mimi yoyote atafunga. Sio lazima awepo mbele, useme awepo huyu labda ndo atafunga, hapana. Mtu yoyote anafunga.
Lakini kwenye safa ya klabu bingwa Afrika, Young Africans ilionekana kwenye safu yake ya ushambuliaji kuwa imelegalega kwa kukosa magoli mengi.
Ipo hivyo, lakini tumepata mwalimu atarekebisha.
Kwa Clement Mzize ambaye watu wengi walitarajia akirudi atakuja kuziba yale mapengo yaliyokuwa yanaonekana huko awali, alafu ndio vile tena.
Hamna tatizo, hamna tatizo lolote, hakuna tatizo. Wapo watu.
Wapo wengine
Wapo watu.
waona wapo
Wapo watu, wala sio na wasiwasi. Na nitakwambia umeona watu waliokuwepo. Sio lazima mtu mmoja ndio afunge, watu wapo wa kufunga wapo.
kwenye lile kundi. Unaiona nafasi ya Young Africans kufika robo finali.
Mimi nakwambiaje, nafika na navuka. Nafika nakwambia hapa natoka na pointi 9, unielewe. Natoka na pointi ngapi? Naondoka naenda kutafuta pointi 1 tu huko kwao. Lakini hapa nyumbani kwangu na pointi zangu hizi 9. Umenielewa? Kule naenda kutafuta pointi 1. Zile pointi ngapi? Pointi 10, si ndio? Mimi navuka. Kama tutakuwa na umoja, mimi navuka. Inachotakiwa ni umoja tu. Kama hatuna umoja basi hatutavuka. Lakini kama letu ni moja, kama tulivyofanya tulivyotoka Malawi, basi mimi nahakikisha tunavuka.
Mama, inaonekana unasisitiza neno umoja, lakini vile vile inaonekana mpinzani wenu wa karibu kabisa ni Al Ahly, tofauti na wengine, maana yeye ndio kama Tanzania anaichukulia kama nyumbani. Hamuoni mnaenda kukabiliana na kizingiti kigumu kumtoa Ahly?
Ali mimi simuogopi. Nishazoea sana kucheza naye. Nimecheza naye hata wakati wa Cannavaro, tukamfunga, tukaenda kwao, Banuzi akapaisha goli, tukatolewa. Penalty ile akapaisha, tukatolewa. Kwa hivyo mimi simuogopi, sio mtu mgeni.
FAR Rabat ya Morocco
Mimi hao wote siwaogopi. Siwaogopi mimi. Niko yani siwaogopi. Mwarabu ni Mwarabu wa ngozi tu. Wewe unaogopa ngozi, unaogopa michezo. Wewe unaonekana jamani, waandishi wa habari mnaogopa ngozi. Mimi siogopi ngozi, naangalia mpira mguuni, siogopi ngozi. Ngozi ni yao, weupe wao, mimi ni mweusi, nitapambana kwenye usi wangu na nitapita. Na kila mmoja ashinde kwao. Nadhani pale nchini Malawi niliwaambia, waliokuwepo waandishi wa habari niliwaambia kama hapa Malawi kila mtu atashinda wapi? Nyumbani kwao. Kimalawi wanasemaje? Mundu ali yese awine pamunzi kwake. Ineyo ndikawina kumuzi kwatu ku Tanzania. Wenyewe watawina kwao. Hapa Tanzania mimi nitawina hapa. Nitashinda hapa. Labda nikwambie Kinyakyusa, mimi ni Mnyakyusa. Mundu gwegwesa na ikotora pamiabo. Mimi nitashinda taifa.
Shukrani sana mama.
Hata kama sio taifa basi nitashinda Zanzibar. Nataka nikuhakikishie kwa sababu gani?
Shukrani mama.
Tukiwa na umoja, bado narudi, umoja wetu ndio umoja, kitu kizuri katika umoja. Hicho ndicho kinachotakiwa. Nini umoja? Mimi nawaomba wanayanga wote Tanzania nzima, kitu chetu kiwe hiki kimoja, full stop.
inaonekana ni wamoja. Sasa nyinyi kila mmoja mwanayanga anaposisitiza umoja, maana yake kuna sehemu labda mna tofauti.
Tunaonekana sawa. Mimi wanayanga tukiamua jambo tunaamua wote kwa pamoja, labda ambaye hayuko kwenye Yanga. Kwa hivyo umoja wetu utakuwa ni mzuri sana. Tusiwaachie mabosi wetu, tusiwaachie wazee wetu, wazee wetu wafanye kazi, mabosi waendelee kuwafundisha wale kule mpira, lakini sisi tuwe na umoja wetu ambao tunaujua kila mmoja kwenye dini yake. Umenielewa? Mpagani afanye mambo yake ya kiupagani, Muislamu afanye kazi yake ya Kiislamu, Mkristo afanye kazi yake ya Kikristo. Full stop.
Vipi wawakilishi wa Tanzania wote wanne, kwako unaomba dua pande zote ama dua zako ni kwa Young Africans?
Mimi naombea Yanga tu. Wengine hawanihusu.
Kwa nini sasa mama?
Wengine hawanihusu. Naiombea Yanga, wenyewe wananiombea mimi. Wenyewe wananiombea mimi.
Yaani watakuwa wanakuombea.
Hapana. Naiombea mimi na watu wangu wa Yanga wote. Na viongozi wangu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, kila mmoja aombee mpira wake. Sio tusidanganyane hapa usoni, lakini rohoni mnasema atoke atoke. Tusidanganyane hicho. Mimi naiombea Yanga. Yeye Mzee Msumi, shasema yule anaitwa Mzee Msumi, mimi nisiitwi Mzee Msumi, mimi naitwa.
Safari ya
Nataka kitu ambacho kiko rohoni kwangu, nisiongope.
Wengine umewachia safari yao,
Sasa kila mmoja na safari yake aendelee.
kila mtu azike msiba wake,
Sizungumze uongo wakati kwenye moyo hakipo. Nitakuwa nasali nini kila Jumapili? Nasali uongo, unafiki.
unadanganya.
Kila mmoja aombee timu yake waendelee. Hiyo ndio full stop.
Lakini wewe ukiziangalia unaona kuna nafasi ya wengine labda wamepata urahisi kidogo.
Watajijua wao na Mungu wao.
Wewe sio kazi yako.
Mimi sio kazi yangu, kazi yangu mimi iko kwenye Yanga.
Shukrani za mama.
Asante sana, nashukuru. Basi mtani.